Tanzania yathibitisha kuikataa chanjo, waandamanaji nchini Uingereza watoa ya moyoni. Jijini Dar es Salaam, Gwajima aonekana ni shujaa hasa baada ya Watanzania mbele ya Mheshimiwa Rais Samia kukataa chanjo. Na mpichani kutokea jijini London nchini Uingereza, waandamanaji wanaopinga chanjo wakiandamana kwa kasi kubwa. Ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Tan Africa ilifanya mazungumzo kwa njia ya simu na ndugu anaitwa Kimodoi ambaye anaishi kule nchini Marekani baada ya kuyaona hayo yaliyotokea nchini Uingereza, lakini jambo la kustaajabisha na lile ambalo lililofanyika nchini Tanzania ambapo baadhi ya wabunge wameachwa midomo wazi baada tu ya mwitikio mkubwa wa wananchi wa kumsapoti ama kumuunga mkono Mheshimiwa Josephat Gwajima. Hebu tumsikilize Kimodoi, alikuwa ni yapi ya kuzungumza. Naam, ndugu Kimodoi, je, ni nini maoni yako hasa mara baada tu ya kuona mwitikio huo wa wapiga kura kutokea pale Kawe walivyojitokeza kwa wingi? Nini hasa maoni yako?
Kwa kupitia klipu hizi hapa, nadhani spika wa bunge atajifunza kitu. Unajua mi nashangaa viongozi wa Tanzania wanapoteza uongozi wao, sasa wanakuwa chawa, yaani wanakuwa ni wapambe, hawawezi kusimama kusimamia uongozi wao, kuangalia wananchi wanataka nini, wananchi wanaongea nini. Wenyewe wamekuwa ni watu wa kufuata upepo tu, kwamba akiingia mtu fulani akisema hiki basi wote wanalala huko rrrr. Akiingia mtu mwingine akienda kushoto na wenyewe hivyo, akiingia mwingine akienda kaskazini, wamekuwa hivyo viongozi. Sasa mnazungumzia habari ya chanjo na mnaita watu kwenye vikao mnawafukuza. Hebu angalieni hiyo clip hapo, angalieni London kumetokea nini. Sasa ukiona watu kama hawa wanaandamana, wanagoma chanjo hii hapa. Sasa sijui na hao mtawachukua muwalete kwenye kamati watu wa London kuwahoji. Angalia watu wa Kawe wanavyomjibu mama, wanamjibu rais wa Tanzania kwamba hawataki chanjo. Sasa hao watu wanamjibu mama mwenyewe, wanamjibu rais wa Tanzania. Sasa wewe Ndugai, wewe ni nani? Sasa kama hao watu wenyewe wapiga kura au wananchi wenyewe ambao wanatakiwa kupiga chanjo wanakataa chanjo, wamemjibu mama mwenyewe. Jifunzeni vitu, acheni kuforce vitu.
Ni sauti ya Kimodoi hiyo, ambapo akirindima namna hiyo na ujumbe wake mzito kweli kweli. Mimi kutokea studio za Tan African TV nikiwa sina la ziada, nikutakia wewe Mtanzania uendelee kututegea sikio na macho yako kila itwapo leo. Usisahau kusubscribe. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tan African TV. Mimi ni Simon Mzwanda.